Hapo jana alikuwa anazungumza na waandishi wa habari kuhakikisha tu kwamba anatoa taarifa kwa kile ambacho leo kinafanyika. Mitihani ya darasa la saba inafanyika leo. Nami hapa siko nje sana juu ya hilo, ninaye Jamila Harfani. Jamila Harfani yeye ni nani? Ni afisa elimu taaluma halmashauri ya wilaya ya Ilemela. Kwa kwanza tu tumemsikia vizuri Charles Msonde anachozungumza kwamba wamiliki wa shule watambue kwamba shule zao ni vituo maalum kwa ajili ya kufanya mitihani.
Ndio. Ndio kabisa.
Kwa nini iwe hivyo? Yaani kwa nini anatumia lugha hiyo watambue?
Kwanza ipo katika harakati za kukumbusha, kwa sababu huu ni wakati maalum. Yaani leo na kesho ni siku maalum, ina watu maalum kwa kazi maalum. Kwa maana hiyo shule ni multipurpose, inabadilika sasa. Inatoka katika harakati za kawaida, yani zile shughuli za kawaida za shuleni zinatoka, sasa tunakuja katika shughuli maalum. Leo hii ukienda shule hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye chini ya candidates, chini ya mtahiniwa. Wako watahiniwa darasa la saba tu wakiwa na school uniform na mengineyo. Pia kuna wasimamizi ambao ni walimu kutoka nje ya shule ile. Kwa maana hiyo pale aliyopo ni mwalimu mkuu peke yake ambaye yeye ni katika criteria za usimamizi, yeye ndio mwenyeji mwenye kile kituo. Kwa hiyo anasaidia swala zima la utawala katika eneo lake la kazi. Kwa hiyo kile ni watambue kwamba pale ni kituo maalum.
Siku maalum ya mtoto kufanya mtihani wa kuhitimu inatengenezwa kwamba kesho anafanya mtihani ama tunaanza huku akiwa anaingia darasani kabisa?
Ndio. Yaani siku anaanza, kwa mfano sisi sasa hivi tunaanza na awali. Siku akiingia awali tu tunaanza kuhesabu siku zake za kufanya mtihani. Kwa hiyo zinajulikana. Kwa maana anajua akitoka awali mpaka darasa la 4 kuna gateway pale, atafanya mtihani wa upimaji. Akitoka pale tunajua stand ya pili ni darasa la 7. Kwa hiyo ni siku zinahesabika.
Nyinyi maafisa elimu huwa mnajipima kwa yapi sasa?
Sisi tunajipima kwa sababu pamoja na hali zote kama unazoziona, sisi kuna ile harakati ya kuangalia kwamba kile kinachotakiwa kupewa mwanafunzi anapewa. Na mpaka inafikia hatua ya leo tunajua kwamba mtoto ameiva kiasi gani. Let's say mimi ukiniambia halmashauri ya manispaa ya Ilemela na wanafunzi 10,156, ukiniuliza status zao naweza nikakwambia, kwa sababu mimi ndiye mshauri namba 1 katika elimu katika halmashauri yangu. Kwa hiyo lazima nijue nini kinaendelea pale shuleni, nini mwanafunzi anapewa, yupo katika hali gani, na mpaka leo anaingia kwenye mtihani. Ukiniuliza sasa hivi naweza nikakwambia nani yuko wapi, anafanya nini.
Nani mwandalizi wa matokeo mazuri ya mtoto pale anapohitimu?
Mwandalizi wa matokeo mazuri ile tunaita kwamba ni utatu mtakatifu, ni wazazi, shule na administration. Nikisema wazazi ni jamii kwa ujumla, ina nafasi yake, shule ina nafasi yake, na uongozi wa juu pia una nafasi yake. Wote wakishirikiana vizuri, matokeo yanakaa sawa.
Mimi mtoto nishawapa mfundishe, mimi nakuwa na nafasi kivipi?
Yes, kwa maana hiyo utakuwa basi umetususia. Mzazi ni lazima uconnect mazingira ya mtoto wako anaposoma, ujue anafika shuleni, ujue shuleni kule kuna hali gani, anapata kile kinachostahili. Siku hizi wazazi mmekuwa wavivu sana. Ukishampeleka mtoto English medium basi unaassume kwamba kwa sababu nalipa hela nimemaliza. Sio kweli. Ni lazima na wewe mzazi uoneshe sehemu yako ambayo ile inatakikana ili mtoto aweze kupata kile ambacho kinastahili. Ina maana mzazi pamoja na jamii kwa ujumla. Sisi wenzenu wa zamani tumeelewa na jamii pia na wazazi. Japo sasa hivi wazazi mmekuwa wakali sana. Mtoto akipita barabarani akamisbehave dakika tu mzazi umeshakuja juu. Sisi ulikuwa unaweza ukachapwa na mtu yoyote, umefanya kitu kibaya, unawajibishwa. Na mzazi anasema afadhali nashukuru.
Nyinyi maafisa elimu mmekuwa mkichangia watoto kufeli. Kwa lengo moja tu, mmekuwa mkiwapanikisha walimu.
Kwa nini?
Darasa lako likifeli, utanieleza.
Sio manispaa Ilemela. Walimu tumetofautiana. Kuna mwalimu by professional na kuna mwalimu amekwenda kwa sababu apate mkopo, bodi ya mkopo na mengineyo. Sisi unaposemea afisa elimu manispaa Ilemela, yani timu nzima ya pale, kila mmoja ameadapt kupitia kiongozi wetu ambaye mwenyewe afisa elimu Mr. Isaac Busungu. Yeye ametujenga na sisi tumejengeka kiasi kwamba wote, kwa sababu kuna mazingira, elimu sio lazima upate darasani, unaweza ukapata elimu ya mazingira. Kwa hiyo tumeadapt kupitia hilo kwamba sisi hakuna mtu ambaye anaenda kumpanikisha mwalimu. Sisi tunafata sheria, kanuni na taratibu za kumsaidia mwalimu. Leo hii ukiniuliza naweza nikafunguka issue nzima ya kitaaluma mwalimu, kwa sababu sio kila mwalimu anakuja anajua masomo. Anakuja mwalimu yuko kabisa, unamuona yuko weak, lakini si kwamba sababu ameshaajiriwa, sio sasa kumdelete au mwalimu yuko weak mpoteze. Tuna mazingira ya kumweka. Kuna kitu kinaitwa JZK, jumuiya za kujifunzia.
Kupitia Jezekee mwalimu yule anaweza akaadapt akawa mzuri na akaweza kutusaidia, na ni kweli wanatusaidia, tuko vizuri.
Turudi sasa kwenye kuandaa hawa wasimamizi wa mitihani.
Ndio.
Mnatumia mbinu ipi? Kwa sababu kuna mtoto mwingine akimwangalia tu msimamizi wa mtihani anatoka kwenye mudi. Nyinyi mnasimama vipi kuhakikisha kwamba huyu anaenda kusimamia mitihani hii anakuwa vizuri?
Kwanza usiseme tunaandaa, mwalimu yote ana haki ya kusimamia mtihani kwa sababu ni mwalimu professional. Hilo ni la kwanza. Awe mwalimu mwajiriwa, yupo pale kazini zaidi ya miaka 3, kuna zile characteristics za mtu kuwa nani? Msimamizi. Vingine usichimbe sana kwa sababu vina sehemu nyingi ambazo zinapitia mpaka anakuja kutokea kuwa msimamizi. Leo hii unamuona amesimama lesa hii hapa shule ya msingi Sabasaba au shule yoyote. Kwa hiyo amepita katika mchakato. Kwa hiyo leo mwalimu unayemuona pale ametengenezwa. Ametengenezwaje? Tunajua sisi, hiyo nyingine imekaa ndani zaidi.
Lakini sasa kama wamekuwa wakiandaliwa, hili swala la kufujisha majibu linatoka wapi?
Mimi nashindwa kusema. Ulishawahi kusikia manispaa Ilemela ina kashfa ya mitihani?
Yani tunataka uzungumze sasa kitaifa.
Kitaifa zaidi.
Hatukuiti, yani hapa haupo tu kwa sababu ya Ilemela. Tunataka tumsaidie hata afisa elimu ambaye yuko Njombe, yuko Dar es Salaam.
Asante, naomba nikusaidie kwa afisa elimu yoyote, hata kama yuko Njombe, Katavi, whatever. Yaani ni vipi shule za serikali huwezi kukutana na kitu kama hiki. Hiki unakuta ni mbinu zinazotumika na watu ambao hawajui taaluma za ualimu. Ambaye ni mwalimu professional hawezi kukubali kupoteza ethics zake za ethics of teaching, hawezi. Yaani unakuta waliofanya hivi, ukianza kupekua, nafikiri unaona hata mwaka jana wakati wanapekua unakuta shule fulani waenda kukamata, sio mwalimu alikuwa sio nani na mengineo. Lakini mwalimu kama mwalimu hapana.
Leo watoto wanaenda kuvuna kile walichokipanda kwa miaka 7.
Hakika.
Kipi yani kinatakiwa kufanyika kwa leo?
Cha kufanyika kwa leo, yani kubwa zaidi wale wasimamizi, kwa sababu tumeshawaandaa sasa, wameenda kuwa wasimamizi, wazazi, walezi. Umenielewa eh? Ina maana wapo pale ni kwa ajili ya kufanya kitu inaitwa kama vile nursing, kumwangalia yule mtoto, si kwa sababu kumfanyia kwenye hashi, kumfanyia kumwangalia yule mtoto afanye mtihani wake akiwa amerelax. Unajua mtu akikuharass, hata kama ulikuwa na majibu mazuri unapoteza uelekeo. Lakini leo sasa, kama leo walimu wale wamegeuka sasa, ni walimu ambao ni walezi, ambao ni viongozi, wana karakta zote zile ambazo wana introduce kwa mtoto, kumweka katika hali ile ya mtoto kutulia kwa 100% ili avune kile ambacho amekipanda.
Kwa mwaka huu tulikuwa kwenye changamoto ya mlipuko wa corona ambao ulisababisha watoto kukaa nyumbani kwa muda kadhaa.
Ndio. Ndio.
Mmetumia mbinu ipi sasa kuhakikisha kwamba moto ule ule wa mwaka jana, mwaka juzi unaenda sambamba na mwaka huu?
Corona ilikuwa ugonjwa kwa ugonjwa mwingine, kwa sababu haikutokea Tanzania peke yake, ni dunia nzima. Sisi tulichokifanya, tumeona kutokea kwa corona sio kuturudisha sisi nyuma kimasomo au kitaaluma. Tulichokifanya, tulijipanga, na wakati corona inaendelea, kwa sababu walikuwa ambao wamepumzishwa ni wanafunzi, walimu wetu walikuwa kazini kama kawaida, walikuwa wakipeana shift na maisha yalikuwa yanaenda vizuri. Walichokuwa wanakifanya walimu, walikuwa wanatumia mbinu ya kuandaa maswali na kuwafikishia wazazi, wazazi wanapeleka kwa wanafunzi, wanafanya, wanarejesha kama correction zinafanyika na kila kitu, kiasi kwamba wanafunzi sasa wamefungua shule, sio kwamba walikuwa empty kabisa, walikuwa tayari wana kitu fulani, wamekuja wana kitu fulani ambacho sisi tulichokuwa tunakifanya ni kuwa boost tu, kuhakikisha kwamba wapo katika ile standard tunayotaka, na Mungu bariki, wapo katika ile standard tunayotaka.
Halmashauri ya wilaya ya Ilemela kwa mwaka jana iliongoza kwa mkoa wa Mwanza ikawa
Uta. Kwa sababu sasa hivi nina nature tu watoto ambao wamefariki, ile kwa sina ujanja nalo, lakini swala la utoro, swala la KK, I'm sorry, ina maana sasa hivi na tunatoboa, tunashika namba 1. Sema amina.
Amina.
Sio kwa Ilemela au mwendo
Kwa sababu mimi niko hapa hapa Mwanza.
Yeah.
Ikitokea halmashauri ya wilaya Ilemela haijashika nafasi ya kwanza, nitakuita hapa.
Amina, utaniita.
Haya, turudi sasa kwenye mazingira ya mtoto pale atakapomaliza hii mitihani.
Ndiyo.
Mzazi ashiriki kufanya nini ili kuhakikisha kwamba mtoto huyu anabaki mazingira salama? Kwa sababu tunaamini kwamba alikuwa maeneo ya shule, amerudi nyumbani.
Ndiyo.
Kuna changamoto nyingi hapa katikati.
Sana kabisa.
Kipi kifanyike sasa?
Ya, sasa mzazi hapa asibweteke, kwa sababu sasa sisi tunasema kwamba tunafanya send off, tuna send off, tumemaliza. Mwanafunzi anarudi nyumbani kwao. Sasa mzazi ni nafasi yake ya kuangalia malezi ya yule mtoto. Bado narudi tena back to the history kwamba wakati wa corona wazazi wakalalamika sana, unajua watoto, unajua watoto, unajua, wakaona sasa mwalimu nafasi yake iko wapi. Hata na wewe pia Jigo uliona nafasi ya mwalimu iko wapi, kwa sababu mtoto ukiangalia mzazi na shuleni wapi anakaa muda mrefu, unaangalia kama mwalimu anamlea muda mrefu. Basi tutakuta mzazi ana misbehave, anachukulia walimu watu poa nini, lakini unakuta mtoto anatoka kwao saa 12:30 au saa 1 kamili, anakaa shuleni mpaka saa 10 au saa 10, mara nyingi saa 12, sio kuta anatoka saa 12. Afika nyumbani saa 1, saa 2, saa 3 amelala. Kwa hiyo anakaa na mzazi almost masaa 3 4. Sisi huku tunashinda naye karibia masaa karibia 9 hadi 10. Sasa mzazi pale ni nafasi yake yeye kuangalia, kumwandalia programu ambazo zitamshughulisha yule mtoto ili aweze kuwa katika standard inayotakikana ili aweze kujiunga na kidato cha kwanza.
Halmashauri ya wilaya Ilemela ina wahitimu wangapi kwa mwaka huu?
Ina wahitimu 10,156, 59 sorry, ambao ndani yake tuna wavulana 4,810 na wasichana 5,349. Hao ni wahitimu ambao wapo katika chumba cha mtihani sasa hivi.
Asante. Halmashauri yako inawajali vipi sasa? Maana tumeona hapa Charles Msonda amefafanua kuna watoto ambao wana mahitaji maalum.
Naam, wapo.
Mmewajali vipi halmashauri ya wilaya Ilemela?
Halmashauri ya manispaa Ilemela ina almost watoto wenye mahitaji maalum kama 30. Ndani yake kuna wenye uoni hafifu, wenye ulemavu wa viungo, wenye usikivu hafifu, wote wapo katika hilo kundi. Tunachokifanya, tunafuata sheria, kanuni na taratibu za baraza la mtihani katika swala zima la usimamizi. Wana muda maalum ambao wanaongezewa kwa ajili ya kufanya hilo. Mfano, tuna mtoto sisi ambao ni worse kabisa. Yule mtoto kama vile alikuwa na stroke, alafu tena anaandikia mguu, alafu tena macho yana LV. Kwa hiyo unamkuta yeye, kwa hiyo anapata nafasi yake vile inavyotakikana kuhakikisha anafanya mtihani vizuri.
Asante.
Naam.
Tuhitimishe sasa wito wako kwa Watanzania.
Wito wangu kwa Watanzania, leo ni siku maalum, Tanzania imesimama. Sababu mtihani wa darasa la saba sio ni gateway kwamba mtoto kwenda mbele zaidi. Japo anasema kwamba elimu ina ni form 4, lakini darasa la saba ndio habari ya mjini, kianzio cha elimu yetu. Kwamba leo kila Mtanzania ajaribu kuwa na yeye ameshiriki katika swala zima la kumkea mwanafunzi aweze kufanya mtihani katika hali nzuri ya amani, salama na utulivu. Kuna wale ndugu zetu bodaboda wanasumbua mabinti nini, naomba waahirishe hiyo kitu, waache watoto wafanye mtihani vizuri. Kuna wale wa daladala, tunaomba wawasaidie watoto kama wapo kwenye dada wao wapandishe. Yaani leo na kesho ni siku zao maalum. At least na wao waweze kuwa kama mimi au wewe na wengineo.
Lakini yawezekana nyinyi ndo hamwapi elimu wazazi, ndo maana watoto wanakabidhiwa ovyo ovyo tu, mara yupo kwenye bodaboda, leo kaachwa kwenye daladala, leo kapandishwa kwenye baiskeli. Maafisa elimu mko wapi?
Tupo na tunajaribu sana kuwaelimisha wazazi, kwa sababu elimu yetu tunafanya hivi. Mungu amebariki kwamba sisi unapoongelea elimu msingi usiniambie kwamba kila kata. Sisi tunaongelea kila karibia kila baada mitaa miwili mitatu kuna shule. Kwa hiyo mzazi unakuta mwenyewe mapenzi yake, msukumo wake, utasema mimi nilihamia sehemu fulani, sasa kumhamisha hivi. Kuna kesi kama hizo. Tunajaribu tunamuita, tunamwambia walimu wakuu wawashauri wazazi, kwa sababu walimu wakuu wanakutana na wazazi direct, kwamba washauri wazazi wahamishe mtoto wampeleke sehemu ambayo karibu na mazingira ya nyumbani. Kuna mwingine unamkuta kama candidate huyo hatuna ujanja naye, akishasajiliwa haruhusiwi kuhama, ni lazima afanye mtihani katika kituo chake husika. Kuna watoto leo nakwambia wazazi wao walitoka wapo nje. Kuna mtoto sisi ametoka Tanga, amekuja juzi amekuja kufanya mtihani manispaa Ilemela kwa sababu ndio kituo chake cha mtihani, na mzazi akasema hamna shida nitamleta, na amemleta kweli anafanya mtihani.
Asante. Umeniambia hapo nyuma kwamba kwa shule za serikali inakuwa ni ngumu sana kutoa majibu kwa watoto. Nyinyi mmeweka ulinzi gani sasa kwa shule hizi ambazo ni za binafsi?
Jibu hapo usimtege. Sio shule za serikali ni ngumu kutoa majibu. Hakuna shule ambayo inatoa majibu. Hapo unanitega. Hakuna shule ambayo inatoa majibu. Lakini shule za serikali, mwalimu wa serikali hawezi kukubali eti akaibe mtihani eti hapana. Ndio maana nikakupa mfano.
Nyinyi mmeweka mazingira yapi? Kwa sababu tunataka mbegu ambayo inatoka iwe bora, sio bora mbegu.
Yeah. Ndio.
Mmeweka mazingira yapi sasa?
Sisi mazingira tuweka mwalimu yule kwamba ile kazi yake ni inamfunga kwa sababu yule ana check number tayari. Hawezi kuchezea, na ndio maana hata mtihani anaisimamia ni mwalimu wa serikali. Ina maana yule tayari ana dhamana, hawezi kuchezea. Na unakuta katika leakage za mitihani si kupitia wasimamizi au walimu, nyingi unakuta zimepitia huko nyuma huko. Wamepitisha huko kushoto kulia, yani kupitia mwalimu kama mwalimu, very rare cases.
Wito kwa watoto wa shule sasa ambao leo wanafanya mtihani wa kuhitimu.
Sasa leo hawanisikii, hawapo. Sasa wafikishe ujumbe huu.
Wazazi watafikisha ujumbe, kwa sababu ninachoamini kwamba mzazi ndio wa kwanza kufikisha ujumbe na mwalimu ndio wa kwanza kufikisha ujumbe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuwanyime ujumbe.
Tusiwanyime ujumbe. Wito wangu kwamba watoto tumewaandaa, wapo katika hali nzuri.
Karibu.
Obviously leo mbona kushangaa kwanza hujaniuliza ufaulu wa Ilemela utakuwa na asilimia ngapi, unanibania jibu.
Sio kwamba nakubania,
Sasa ngoja nitoe wito tu, umenibania kwa sababu mwaka jana tulikuwa na asilimia 97.5. Niulize safari hii na afu niulize kwa nini. Anyway, tuendelee.
tayari ushaniambia kwamba halmashauri kwa mwaka huu mtashika nafasi ya kwanza.
Wito wangu ni mkubwa. Ndio, amina.
Kwa hiyo kwenye swala zima la asilimia, mkishashika nafasi ya kwanza, asilimia zitakuja zenyewe.
Unaweza kaa ya kwanza asilimia umeshuka. Mimi sitarajii hilo.
Unaweza ukawa wa kwanza, asilimia zikawa 43.
Asilimia imeshuka. Kwamba asilimia una 90 wakati mwaka jana nimekuwa wa pili nilikuwa na 97.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wito wangu kwa wanafunzi, wameandaliwa, wako vizuri, watulie, wafanye mtihani wakiwa na hali ya kurelax, wawe na amani. Mtihani ni wa kwao na ile mtihani ni kama mitihani mingine. Wakitulia vizuri, wasimamizi wanawapenda, wanawajali, watafanya vizuri ili tuweze kupeleka gurudumu letu la taifa mbele na kupata wanafunzi wale ambao wanastahili.
Asante sana, nikushukuru Jamila Harfani.
Amina, asante sana.
Huyu ni afisa elimu taaluma halmashauri ya wilaya ya Ilemela. Tulikuwa naye hapa tukiangazia swala zima la wanafunzi wa darasa la saba kuhitimu, kufanya mtihani wa kuhitimu kwa siku hii ya leo, ambapo sasa watahiniwa 17,335 watafanya mtihani leo, ambapo nadhani sasa hivi tayari wapo kwenye mtihani.
Wapo ndani ya pesa.
Na waliosajiliwa, sawa kabisa, waliosajiliwa ni 1,024,007, kati yao wavulana wakiwa ni 493,289 sawa na asilimia 48.17, na wasichana wakiwa ni 530,718 sawa na asilimia 51.83.
Mtihani wa kwanza umeanza Kiswahili.
Kila la heri darasa la saba. Leo unavuna kile ambacho umekipanda kwa miaka 7. Lakini pia hata wewe mzazi, leo ni siku ya mavuno. Wewe umepanda nini kwa mtoto wako kwa miaka hii 7? Afisa elimu, na wewe siku hii ya leo ni siku ya mavuno. Umepanda nini sasa kwa watoto hawa ndani ya miaka 7? Lakini bila kukusahau wewe mwalimu, umepanda nini kwa hawa watoto? Ni maswali ya kujiuliza ambapo mtayavuna hivi karibuni. Naitwa Gigo Mhule, nikutakie asubuhi njema. Endelea kufuatilia Star TV, muda si mrefu Godlisten Kitomali atakuwepo hapa katika michezo na burudani. Bye.